E bana, A Town it's like kama sasa hivi muziki umeanza kuitika, umeshanisoma eh?
Ni kweli, kweli.
Watu wanaendelea ku appreciate kile kitu ambacho Arusha wanakifanya. Ni msanii gani ambaye kwa Arusha anakupa nguvu sana ya kusema kwamba e bana, kutoboa kimziki sio lazima niende Dar, naweza nikafanya Arusha na nikafanikiwa pia?
Naweza nikasema Bruce labda.
Bruce Africa.
Yeah, Bruce Africa. Yeah, ni kweli.
Mhm. Huyu jamaa kuna tuzo nyingi sana amechukua hapa katikati, lakini pia ni mtu ambaye sio anasikika tu Tanzania, ni Afrika kwa ujumla.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Kwa nini Bruce kwa upande wako?
Kwa sababu namzungumzia yani Bruce kidogo sana, kidogo ana mziki wangu.
Mhm. Mhm.
So yani ana mziki ambao na mimi pia naimba melody pia ukisikiliza, unaweza ukasikiliza mziki ukarudia rudia hata kwenye masikio, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Kuna kipindi ambacho Bruce alikuwa chini ya lebo kama una kumbukumbu vizuri.
Eh, nakumbuka.
Na Bruce aliondoka kwenye lebo baada ya kuona anaweza kujisimamia peke yake. Sijajua kwa mtu mzima Ryan imekaa vipi, ushawahi kupita kwenye lebo au unatamani kupita kwenye lebo ambayo itakusimamia kazi zako ili iendelee kupush mambo yazidi kwenda kimtindo?
Ni kitu ambacho ninakitamani kwa sababu unajua mziki pia unahitaji support eh.
Mm.
Mziki unahitaji pia mtu ambaye alikuwa yuko serious. Mimi inawezekana niko serious kwenye kuimba, niko serious kwenye kwenda kurekodi, lakini pia nisiwe niko serious kwenye swala la kupush, vikawa vitu vinanielemea.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukiwa na lebo kunakuwa kuna watu special ambao wa kusupport, wa kuweka kuposti nyimbo zako, vitu kama hivyo, kucheza na akaunti yako, vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo nahitaji support sana ya lebo na natamani kuwa na.
Mm.